Ya, ni mjibu huyu ndugu yangu Abel Mbata ambaye ameuliza kwamba sisi hatutambui nafasi ya Yesu ama kwa nini tunafundisha watu waache mabaya kwa jitihada zao. Kwa lugha nyingine, ana maana au anamaanisha kwamba ili mtu kuacha mabaya haihitajiki jitihada yake, bali inatakiwa tu ni aokoke, na Yesu akishamwokoa basi baada ya hapo yeye hana wajibu wowote. Niseme kwamba tunampokea Yesu awe msaada. Katika Yohana 1:12 maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Yesu ni msaada wa ziada wa kumsaidia mtu kushinda mabaya. Lakini pamoja na hayo, huyu mtu anatakiwa ajitenge na ubaya. Huyu mtu anatakiwa kuwa na maisha ambayo atajitenga na mazingira ya ubaya na jitihada yake binafsi inahusika. Hii ni kwa sababu ya kile ambacho katika Zaburi 1 mstari wa kwanza imeandikwa kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, na mtu yule asiyekaa katika barazani pa wenye mizaha. Lakini kama hiyo haitoshi, basi utakubaliana mimi kwamba humu mitaani tuna watu wengi wameongozwa sala za toba na wamempokea Yesu, lakini bado wana namna za umalaya au ulevi. Kwa nini huyo Yesu aliyempokea hajawafanya washinde dhambi? Kwa sababu hawakuunganisha matendo. Imani bila matendo imekufa. Yesu utakayempokea na usiunganishe matendo yatakayopelekea ubadilike, hautabadilika, utaendelea kuwa malaya. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:18 maandiko yanasema, tujua kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Kwa hiyo kuzaliwa na Mungu, kumpokea Yesu, hakuondoi nafasi ya wewe kujilinda, na usipojilinda utakuwa mpagani tu. Tunampokea Yesu atusaidie kushinda dhambi.